Tunazungumzia wilayani Masasi katika kijiji cha Lupaso ndio atakwenda kupumzishwa. Fuatilia maelezo haya, na hivi ndivyo viongozi wetu ambavyo wanaingia katika hili jengo ambalo tunajaribu kulitazama na kuona nini ambavyo. Tunaona pale mheshimiwa bado rais yuko pale, namuona mama Mkapa kwa mbali kama picha inavyoonyesha hapo. Mtazamaji, fuatilia hizi picha bora kabisa. Mzee wetu akiwa anaaga akisali mbele ya jeneza hili la baba yetu, akiwa anazungumza. Sasa anatoka anaapisha wazee wetu. Huyu ni mzee Mwinyi na mke wake wakisogea sasa mzee Kikwete, rais huyo wa awamu ya 4 pamoja na mkewe wakitoa salamu za mwisho, wakimtazama, wanainama kwa majonzi makubwa sana, wanasema pole sana familia, kwa heri mzee wetu umetuongoza. Kwa kiongozi mwingine pale anafuatia kwa kufanya vivyo hivyo. Huyu mtoto wa Ridhiwani Kikwete huyo ameongozana na familia. Hali kadhalika wanafuatia viongozi wengine wana familia hawa bila shaka. Hakika ni huzuni kubwa sana, ni huzuni kubwa sana. Tulikuwa tukiwaona watatu kama alivyosema Mheshimiwa Rais, lakini sasa tunaona marais wastaafu wawili peke yake, na mpendo wetu mzee wetu Rais John Pombe Magufuli ndiye anakuwa nao muda wote sasa.